Usijali, ila wakati mwingine kama ukimpenda mtu kuwa mwazi kwake. Kuna watu wengine tunachukia sana uongo.
Sawa.
Aha. Kuna lingine au?
Kwa hiyo mimi na wewe ndo tumeishia hapa.
Mimi na yeye hatukuwa na safari yoyote ile, kwa hiyo kuwa na amani.
Kwani wewe na huyu mnajuana?
Ndiyo, najuana naye. Nilimwacha chuo mwaka mmoja.
Na hapa vipi tena?
Hapa alikuja tu kunisalimia.
Kusalimia kwenye hali kama hii? Si analia huyu au?
Yaani tulivyokuwa chuo kule alikuwa na mahusiano na kijana fulani hivi. Sasa mimi nilikuwa namuuliza kuhusu huyo kijana, lakini wakati ananisimulia ndo akajikuta yupo katika hisia hiyo.
Shida yenu nyewe vijana, mnapenda mambo mepesi mepesi sana, na labda niseme mnapenda sana kuipinga kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema kila mtu atakula kwa jasho, jambo ambalo haliji kuwezekana hata siku moja. Ona sasa, mtu anakufa kwa jambo la kipumbavu kabisa. Laiti ingelikuwa ni sheria yangu mimi, ningeamuru vijana wote mkamatwe, mpelekwe serikalini, mkafanye kazi ya kujenga majengo ya serikali.
Nakuelewa sana, lakini mimi sijui kitu chochote kile kuhusiana na hiyo pete, na aliyekuwa najua tayari hivyo ameshafariki. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho mimi naweza nikakusaidia.
Sawa, wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Angalia sana mienendo yako, usije ukaishia pabaya kama ndugu yako.
Sawa, mimi nimekuelewa, na labda tu nikwambie nitakuwa makini.
Sawa, unaweza ukawa uko sahihi. Je, una uhakika safari yako wewe na Joel kuna sehemu mtafika au ndio kufarijiana?
Ni mambo ya Mungu hayo. Mimi siwezi kujua mambo yaliyoko nje ya uwezo wangu, lakini imani ninayo, najua tutasogea sogea.
Kwa hiyo nini kinafuata?
Nitaendelea naye Bush kuishi kule.
Yeye mtaenda naye kwenye nyumba tutakayofikia sisi au?
Ndiyo, kwani kuna shida?
Kwa hiyo utakuwa umeoa.
Sio hivyo. Pale tutaanzia tu maisha, kisha tutaendelea na maisha yetu tukishajipanga vizuri.
Wazo zuri, kwa sababu pale hakuna mtu kwa sasa. Na mali mwenyewe tuliyomwachia pale amekuwa ni mtu wa kuzurura zurura hatari. Ehe, kwa hiyo lini mtaenda huko?
Nikishamalizana na hili swala la pete, nitaondoka zangu.
Sawa.
Kafa? Kafa na nini tena?
Mambo ya vijana wanapotezeana maisha wenyewe kwa wenyewe. Yaani ni kaugomvi ka kijinga tu. Huna hata haja ya kutaka kukajua.
Sasa mali yetu tutapataje?
Kuna yule kijana aliyekuwa anaishi naye ameniambia ameiona kuna Mkamba, mtu anaitwa Mkamba anaivaa. Kwa hiyo ndio niko hapa kuifuatilia.
Lakini ukumbuke ndugu yangu, haya yote ni wewe ndio ambaye umesababisha. Mali inatakiwa irudi ile.
Sawa, nakuelewa. Alafu kuna huyu kijana anaitwa Ndembo, unamkumbuka?
Ndembo? Huyu kijana wa Mwanyato?
Ndio huyo huyo.
Namjua. Nitamsahauje?
Sasa basi, alikuja na ombi la kutaka kumuoa huyu binti yetu, nikashindwa kumpa jibu la moja kwa moja kwa sababu nilikuwa bado sijaongea na wewe.
Sasa hapo nini kinashindikana eh? Wakati ninavyojua mimi, sisi tuna ushirika mzuri sana. Sasa jambo kama hilo kwa nini lishindikane?
Sasa sikushauriana? Au ulitaka nifanye kama ulivyofanya wewe kwa wale wa kufanana?
Sasa kuna haja gani ya kufufua makaburi?
Umeona sasa.
Hebu tupishe.
Una uhakika na hayo uliyoongea hapa?
Kwamba unataka kusemaje?
Wewe unaona inakuingia akilini? Mtoto wa kike kuja kuongea na wewe chumbani kwamba amekosa sehemu nyingine kabisa.
Najua fika huyu ni mdogo wako, ila wewe hujaitaka kabisa kunitambulisha. Hebu acha kuwa na mawazo potofu bwana.
Ah, bora hata kama mmefikia hapo, maana nilikuwa nawaza maamuzi yake ingekuwa ya kijinga kweli yani. Ungekuwa msala tayari. Kweli nakubali. Upo wapi? Ah, hapo geto. Basi natokea mida mida, maana hatujaonana muda. Na poa. Wewe tena.
Naona umefurahi sasa, si ndio?
Nimefurahi nini?
Umemwambia nini Eki?
Na mbona upo kwenye mudi hiyo? Kwa nini kinaendelea?
Nimekuuliza umemwambia nini Eki?
Nimemwambia nini kivipi? Na kwani maongezi yangu mimi na Eki yanakuhusu nini?
Kwa nini usiachane tu na hilo jambo? Maana mara ya kwanza ile pete ilikuletea madhara, nusu poteze maisha.
Upo sahihi, ila nahitaji kumlipa mjomba kwa msaada aliofanya kwangu, na malipo pekee naweza kuyatimiza ni kuirejesha ile pete. Ila kinachoniumiza kichwa, Mkamba baada ya kuivaa ile pete nasikia amekuwa na nguvu hatari. Ndio maana nikahitaji msaada wako.
Sijui kwa nini roho yangu inagoma kabisa kujiingiza kwenye hili jambo. Nahisi kuna kitu kibaya kitatokea.
Pete kuwa kwake tayari ni jambo baya na linahitaji kuwekwa sawa.
Uliongea na mjomba, alisemaje?
Hapana, sijaongea naye bado.
Itabidi niongee naye nijue mtazamo wake ukoje.
Ni wazo zuri.
Kukuozesha kivipi tena? Na kwani hii mambo bado ipo mpaka miaka hii?
Hata mimi nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe.
Kwa hiyo unafikiria nini sasa?
Hata sielewi. Nimeganda tu ubongo hapa.
Na huyo anataka kuoa ni nani?
Mimi hata sijamuona, ila amesema ana ukaribu na familia yetu sijui.
Du. Hii nayo kali.
Kwani wewe shida nini hapo? Mimi kama ningekuwa naye kwenye mahusiano lazima ningekwambia. Na hata hivyo kwani kuna shida mimi kuwa na mahusiano na mdogo wako?
Wewe ungekuwa ni mimi, umkute mdogo wako kwenye chumba cha mwanaume kama hivi, ungeelewa hayo unaoniambia?
Kwa nini nishindwe kuelewa sasa? Unajua kuna mambo mengine tunayafanya kuwa magumu wakati katika uhalisia mambo hayo sio magumu kabisa. Tujifunze kupokea sawa, tusiwe tunakuza mambo katika bongo zetu bwana.
Kama nikijua kuna kitu kinaendelea mwanangu, nitakuzingua.
Kwani wewe unadhani pale alipo hana mahusiano? Hata kama mimi sipo naye kwenye mahusiano, lazima kuna mtu mwingine atakuwa naye kwenye mahusiano.
Hili litaturahisishia katika majukumu kwa kiasi fulani. Maana angeolewa na mtu tusiyemjua ama na mtu asiyejua aina ya familia yetu ilivyo, kidogo lingeleta mkanganyiko.
Ni kweli kabisa. Japo huyu binti ana asili fulani ya vimisimamo. Sasa sijajua tutamshauri vipi ili aweze kutuelewa.
Misimamo kwenye nini? Labda
Kwenye haya mambo ya mahusiano haya, nishawahi kumdokeza kidogo. Aisee, alikuja juu sana.
mtoto wa kike anakujeje juu eh? Tena anapata wapi hizo nguvu za kunyanyua sauti mbele sisi wanaume wenye ndevu sisi eh? Anatoa wapi hiyo nini sauti?
Japo alikuwa na kisababu fulani cha msingi, ndio maana sikutaka hata kugombana naye.
Sasa hakuna cha sababu wala nini hapa, atafanya vile sisi tunataka afanye. Hata asipotaka atatakishwa kibabe. Pumbavu.
Samahani, nimeingia maongezi yenu.
Wewe umefuata nini huku tena?
Nilikuwa na shida na huyo kijana hapa, ila malizeni maongezi yenu, tarudi wakati mwingine.
Dudu, ni nini kimekuleta hapa? Huyu si shemeji yako? Unaweza ukaongea tu, hakuna shida.
Hapana, nadhani nina faragha kidogo, nitarudi, hata usijali.
Unaweza kuniambia nini kinaendelea kati yako wewe na huyu mwanamke?
Hata mimi natamani kujua nini ambacho kinaendelea.
Sasa tunafanyaje? Maana mimi naenda kufanya maamuzi kwenye hili. La sivyo utatenganishwa.
Nataka nihamie hapa kwako.
Ufanyaje?
Umenisikia?
Sasa uhamia hapa bila utaratibu ndio nini sasa? Ukija kunifia hapa mimi nitakupeleka wapi?
Hivi kwa nini nafikiria kufa kufa tu? Kwamba mimi ni mbovu sana au?
Sio hivyo, wewe ni binadamu na sio kigoda. Kwamba naweza kukuchukua tu nikaja kuishi na wewe hapa.
Nishafanya hayo maamuzi. Nitakaa hapa kwa wiki 2 pasina mtu kujua niko wapi. Ili wajue niko serious, simhitaji yule mtu wao. Kisha nitarejea nyumbani.
Uko sahihi kutokunielewa, kwa sababu hata mimi ningekuwa wewe nisingeelewa hivyo hivyo. Ila kitu ambacho natakiwa kujua kwamba hao wote mimi najuana nao, na kila mmoja nilijuana naye kwa wakati tofauti tofauti. Na hata huyo Tudo ambaye unamsemea alishai kuishi hapa na Titimondi kwa muda wa miezi kadhaa hivi. Na kuna kipindi mimi nishai kuingia naye kwenye ugomvi ule. Sijui alifuata nini hapa.
Unajua ni leo tu nimetoka kupatana naye. Nimeamua kukubaliana na mazingira aliyopo ili tu niwe na amani. Lakini naona kuna mambo hayaendi kama nilivyotarajia atakuwa.
Umefanya maamuzi sahihi sana. Unajua kuna mambo hayawezi kubadilika hata ufanyaje. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuyapokea tu na kuishi nayo.
Inabidi nikutane na Joro. Niongee naye ili akaonekane kwao.
Kwa kina Tudo au?
Ndio. Maana naona wanapendana lakini wanataka kuchukuana kimya kimya ili waanze kuishi. Kitu ambacho sio kizuri kabisa kwa upande wao.
Wewe unadhani mapenzi yao yanaweza kufika sehemu kweli?
Na kama ilikuwa bahati yao, basi wataishia watakapoishia.
Kwani wewe kitu gani hasa unaogopa?
Sio kuogopa. Ila natamani labda ningekuja kwenu nionekane hata kwa posa tu ndio uje kuishi hapa. Sio unavyotaka wewe.
Unaweza kufanya hivyo?
Kwani kigumu nini sasa hapa? Posa zinakuwa pesa kidogo tu.
Kwa hiyo ninakuwa tayari nimeolewa au?
Ndio, kwani uko tayari kuolewa na mimi au?
Siko vizuri kwa sasa kumkabidhi mtu maisha yangu.
Lakini wewe si ndio umesema unataka kuja tukae wote hapa au? Mbona kama unanichanganya?
Kuolewa tayari ni mkataba mwingine. Ila kuja kuishi tu nakuwa napatumia hapa kama chimbo ili wapate uoga kwamba wakinilazimisha kuolewa waone kwamba naweza kufanya maamuzi magumu.
Kwa hiyo unataka kunitumia tu kumbe, si ndio?
Itategemeana na wewe. Kama utakuwa mpumbavu kipindi naishi hapa nitarudi nyumbani. Ila nikigundua wewe ndio yule mtu namhitaji kwenye maisha yangu, nitakuruhusu ulete pesa nyumbani.
Kumbe unanipa kama mtihani.
Utambuzi unao.